Part 13. Part 13. Tunaendelea kujifunza. Leo tutajifunza mambo ya kina kidogo, yatafurahia, tatucheka zaidi. Nafikiria tulisema kwamba Musa alitumia mithali, mifano, vifuli kuelezea habari za Injili. Habari za Injili, Musa alitumia mifano au mithali. So tukasema kwamba uwezi ukachukua mithali ukasema vile ilivyo. Mithali lazima itafsiriwe. Lazima itafsiriwe ndio upate kilicho ndani. Upate kilicho ndani. Watoto at least wakakaa hivi, wakae, wasiende nje, watoto wetu wakae kwa huku ndani. So tukasema kwamba Musa, mfano tukasema kuna mtu anakuongelea vibaya na anasema leo nimekutana na kondoo. Watakaoelewa watajua kwamba ni mtu, lakini wale ambao wataelewa watabaki kwamba kweli ulikutana na kondoo, lakini sio kondoo ulikutana naye, ni mtu. Ni mtu, maanake umezungumza lugha ya picha kuelezea mtu. Ndio sababu tukasema Yesu, Yohana aliposema tazama mwana kondoo ichukuaye dhambi ya ulimwengu, Yesu si kondoo, Yesu si kondoo au Yesu si mwana kondoo. Yohana alitumia lugha ya Agano la Kale kuelezea, maana aliposema hivyo watu wa Agano la Kale, Waisraeli walimuelewa, wale ambao walikuwa katika jangwani kule, yaani wale walitokea kule, walikuwa na Musa, wale walikuwa na Musa walimuelewa, maana hao walikuwa wakitoa hizo kondoo kwa ajili ya sadaka za dhambi, za kuteketeza, za amani na kadhalika. So Yesu si kondoo wala mwana kondoo, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. So alikuwa mwana kondoo kwa ajili ya lugha ya picha kuelezea kwa kila ambacho alikuwa atafanya katika kufa na kufufuka kwake, So ni vizuri tulisema ni vizuri kusoma maandiko yote kwa pamoja. Yaani unasoma hapo, unasoma hapo, unasoma hapa. Ni kama mtu alisema kwamba ni kuambahamba. Kuambahamba ni kusoma hapa na hapa na hapa na unaunganisha maandiko yale yote yanakuwa ya maana. Maandiko yana lengo moja. Kuambahamba maanake unasoma Genesis, Exodus, Leviticus, soma maandiko yote kwa pamoja. Ni vizuri. So tukasema kwamba si vizuri kung'ang'ania kwa mstari mmoja, jifunze kutembea kwenye maandiko mengine. Unaposoma Biblia usikwame tu kwa mstari mmoja, jifunze kutembea katika maandiko mengine. Tunaendelea kusema kwamba ama tulipokuwa tukianzia kule pia tulisema kitabu cha Mwanzo kinaweza kuelezewa na kitabu cha Kutoka ama kitabu cha Walawi au na vitabu vingine vinaweza vikaeleza kitabu cha Mwanzo. Hata Ufunuo wa Yohana unaelezewa na maandiko mengine, kwa sababu kitabu cha Ufunuo pia kutoka Genesis mpaka Ufunuo, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, maandiko yote yana ujumbe mmoja ulioelezewa kwa namna mbalimbali, kwa sehemu nyingi, kwa namna mbalimbali na kwa sehemu nyingi. Ni ujumbe huo huo au ni ujumbe mmoja. Ni habari za mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu au ni maandiko haya yamepepa ukombozi unaopatikana kwa Yesu Kristo. Haleluya. So maandiko kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo yana ujumbe mmoja ambao yanahusu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na ndani yake tunaona kwamba yamepepa ukombozi unaopatikana katika Yesu Kristo. Ukisoma Hebrews chapter 1:1 utaona kwamba inasema kitu pale. So inazungumza kwamba kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi maneno haya yalizungumzwa katika vitabu vya Mwanzo, yani vitabu vya Agano la Kale. Tutumie tu hivyo vitabu vya nyuma kabla Ya vitabu ambavyo ni nyaraka. So ni matumizi ya wakati mbalimbali na sehemu tofauti tofauti. Ilizungumzwa katika matumizi ya nyakati mbalimbali na sehemu tofauti tofauti, nyakati mbalimbali au na namna mbalimbali. So unaweza kukuta wakati wa Adamu Injili imehubiriwa. Tukija kwa wakati wa Nuhu, maana Adamu na Nuhu hawajaonana, hawakuwahi onana. So wakati wa Adamu Injili ilihubiriwa, wakati wa Nuhu, wakati wa Ibrahimu, wakati wa Yakobo, wakati wa Isaka Injili ilihubiriwa. So kuna lugha ambayo inapita mule, lakini ujumbe ni mmoja. Unaposoma Adamu utapata kuna ujumbe uko pale. Unaposoma Nuhu, akina Isaka, Ibrahim, Yakobo, utakuta kwamba kuna ujumbe ulikuwemo ndani. So Isaka hajazungumziwa tu Isaka kwa sababu ya historia. Unaposikia Isaka anazungumziwa, elewa kwamba kuna ujumbe unapita ndani yake, kuna ujumbe uko pale. Haleluya, haleluya. Ni kama kumuona Rahabu kahaba. Wewe unamsoma Rahabu alikuwa kahaba, alikaribisha Wakeni wale wapelelezi, alafu unakwama pale. Unaposoma Rahabu kuna ujumbe unahubiriwa. Ukienda kwa Waibrania inazungumza kuhusu Rahabu alikaribisha wale Wakeni kwa amani. So alikuwa katika imani ndani yake, alikuwa katika imani. So ukimsoma Rahabu unaona imani. Kama unamsoma Rahabu na unaona ukahaba, basi umeliwa, yani umeanguka mtihani. Ukimsoma Rahabu unaona nini? Imani katika Rahabu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So ukichunguza katika hizi Luka utakuta kuna vitu vinavyofanana. Unapochunguza katika hizo Luka utaona kuna vitu vinafanana. Unakuta kumbe hiki ndicho kilichozungumziwa toka mwanzo. Yaani unaposoma vitabu vingine unaanza kukuta kumbe Musa ametumia hii Luka na huyu akaja akatumia hii Luka, lakini huyu anaeleza kile Musa alizungumza kutoka mwanzo. Nimejifunza asubuhi kati ndugu amefundisha mambo ya mti wa ujuzi wa mema, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akatupeleka katika John chapter 3:16. Na kweli nikaona hiyo picha zinaingiana kabisa. Mungu alitoa mwanawe. Na ukimkataa mwanawe mwanake tayari wewe umeingia katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwa kukataa kwako. Haleluya. So nimesoma hiyo John chapter 3:16 nikaona kwamba ni hicho hicho tu Musa amekuja kukizungumza pale. So Yohana pia tunaweza tukasema Yohana amenukuu kutokea kule. Alielewa lugha ya Musa naye akazungumza lugha ambayo mtaelewa. Haleluya. Itaeleweka katika watu. Musa alizungumza lugha ambayo haikuwa inaeleweka wasiwasi, inahitaji uchambuzi wa kina ndio upate. Maana ametumia vifuli, ametumia. Tunaona Yohana anasemaje? Mungu kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akautoa mwanawe pekee. So Musa, kama Mungu aliupenda ulimwengu, kumbe Musa amezungumza kuhusu pendo la Mungu. Haleluya. Kumbe Mungu alimtoa nani? Mwanawe ambaye ni nani? Ni Kristo. So Adamu alimkataa nani? Kristo. Haleluya. So Musa alizungumza kwa njia ambayo ni ya lugha ya picha au katika mithali fulani. So kuielewa inahitaji kuchambuliwa na vitabu vingine ndio upate kumwelewa Musa alikuwa anamaanisha nini. Musa anazungumza kula tunda. Ukija kwa wanafunzi wa Yesu ama mitume, nao wanazungumza kula ndio kuamini. Haleluya. So wanakuambia Musa alipokuwa anazungumza kukula, alikuwa anamaanisha ni kuamini. Haleluya. So ni lugha za ajabu, lakini unakuta sina kitu kimoja. So mwanzo ndio mwanzo wa ujumbe wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Mwanzo ndio mwanzo wa ujumbe wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. So kila kitu Mungu anazungumza ama kila kitu ambacho Mungu amezungumza, ameanza kuzungumza tokea mwanzo. Yaani wakati wa Mungu ameanza kuzungumza Hizo story tunasiona kutokea Mwanzo. Haleluya. Amezungumza kutokea Mwanzo, tunaona ndio ujumbe wa Mungu umeanzia. So Musa ndiye mwanzilishi wa injili ya Mungu. Kwa hivyo kuanza kumtafuta shetani tulisema kuanza kumtafuta shetani kwa Isaya 14 ni kuanza kutafuta njia rahisi ya kupotea. Ni kutafuta njia rahisi ya kupotea. Naenda Isaya 14, naanza kuzungumza vile kerubi sijui alikuwaje, utatoka hapa na kutuambia huyu jamaa alikuwa malaika mzuri wa sifa, Mungu alikuwa amemuumba huko mbinguni na akatondoshwa kutoka mbinguni akaja duniani kwa kutaka cheo cha Mungu. So utakuwa umetafuta njia rahisi ya kupotea. Anguko la mwanadamu limeanzia katika kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Haleluya. Anguko la mwanadamu limeanzia wapi? Katika kitabu cha Mwanzo. Dhambi vile vile imeanzia katika kitabu cha Mwanzo. Haleluya. So maana ya dhambi tunaitafuta katika wapi? Katika kitabu cha Mwanzo. Hiyo ndiyo namna ya kuheshimu maandiko. Unapotaka kujua unatafuta anguko la mwanadamu, kwa nini kaanguka? Enda huko. So unaenda ukisoma Mwanzo, alafu maandiko mengine au vitabu vingine vinakusaidia kuelewa kile Musa alichokuwa anazungumza. So namna ya kuheshimu maandiko, ukitaka dhambi enda kule. Lakini ukienda kwa Mafarisayo wanasema usinawe, sijui usikule, sijui usifanye hivi. Ukatafuta dhambi kutokea kwa Mafarisayo, unaweza utabaki kusema dhambi ni matendo. Yaani utabaki kusema kwamba wanadamu waache matendo haya machafu, matendo ya mwili, waingie mbinguni, sio waokoke, sio wafanyeje.
Walitubu, walitubu
Sikia mwimbaji mwingine anazungumza mambo ya watu ati kwamba Mungu ameniokoa, nilikuwa mlevi, sijui nilikuwa kadhalika. My friend, ulevi tu mtu anaweza wacha tu kwa hiari yake na hajaokoka bwana. Ulikuwa mchawi, unaweza ukaja tu uchawi mwenyewe tu na ukakaa tu hivyo. Wokovu, yani kuacha kuwa umeacha matendo ya kisa haina maana kwamba umeokoka. Wokovu ni tofauti na mambo ya matendo. So wokovu ndio unasaa matendo mema katika maisha ya mtu. Haleluya. Yeah, so unasikia mtu anakuambia utajuaje kama mtu ameokoka mtasana kwa matendo. Hii ni bwana ni kupotezeana muda tu, kwa sababu tukisema tuangaliane katika matendo, Kornelio alikuwa na matendo mema lakini hakuwa proved kwamba ameamini, si kweli? Lazima injili ilipelekwa ndio akaamini. So hatuproof watu kwa matendo mema, tuna proof watu kwa wao kuwa wameamini katika injili ya kufa kwa Kristo na kufufuka kwake na kupokea msamaha.
Mimi niliambia hivyo mtu kuamini Kristo, akaniambia utamwamini aje na umjui? Nikamuuliza kwani wewe unamjua aje? Ati kupitia unatubu, unafunga, alafu una nini? Sasa hiyo ndio utajua Kristo.
Basi ndio maandiko yameandikwa.
Eh,
Yesu ajanukuu hewani, mitume hivyo hivyo walinukuu yaliyoandikwa. So mtu anakuuliza unajuaje? Ai, naona wewe jamaa na mtoto.
unamjua aje?
Mtu anakuuliza unamjuaje mambo ya Yesu? Mwambie imeandikwa.
Eh.
Na yatoa katika maandiko yaliyoandikwa.
Alafu akasema hata Yesu mwenyewe. Sasa nikamwambia sheria ni yani Ten Commandments sio yenye mtu mwenye ameamini Kristo anatumia kwa life yake. Alafu yeye akaniambia hata Yesu mwenyewe alisema nimekuja kuitia nguvu. Sijakuja kuharibu, bali nimekuja
Kutimiliza.
yeye alisema kuitia nguvu. Mimi nikamwambia alisema amekuja kuitimiza, yani ndio wale as in wale prophets wasionekane ni waongo.
Kutimiliza si kutia nguvu.
Sasa amekuja kuitimiza na ya.
Kilichoandikwa.
Yeye akaniambia hapana, Yesu alikuja kuitia nguvu. And he's a man of God. In fact tuliargue nikamwambia kabisa.
Ni mtu wa Mungu.
Mwenye hata mimi mwanzo kabla nipate injili nilikuwa namheshimu by the way.
Woi my God.
Lakini nilipoongea na yeye juzi,
Umefanya vizuri.
ai,
Maandiko hiyo inasema kupima roho pia ni vizuri. Unajua ni roho gani kumbe ilikuwa humu ndani.
akaniambia Yesu alikuja kuitia nguvu. Sasa unataka kuniambia mwizi akiiba hajafanya makosa? Nikamwambia
Lakini kuna vitu zingine Matthew ama Joshua nimekuwa nikiangalia mtu.
Mtakatifu ndani yake na hajui ukweli. Wakati anakutana na ukweli mara ya kwanza, si rahisi.
Wah, anakuwa mkali.
Hata kama moyo wake utakuwa una reject, unakataa, lakini atakuwa na amani ya kutaka kufuatilia. Si kama unaona? Maana Roho Mtakatifu hawezi akawa ndani yako akakutana na kweli na yeye anataka upate kweli akawa ametulia ndani. Utakuwa na ushuhuda ndani ya moyo wako. Kuna namna utakosa amani kutaka kujua hicho kitu.
But yeye hata yeye aliniambia, "I will still call you tuongee mengi kuhusu." Nikamwambia wewe tafuta time.
Yeah.
Hey,
Anaweza akapona. So kitabu cha Mwanzo kiliandikwa mwanzo. Je, tunaweza tukauliza swali, je, Adamu na Hawa walikisoma? Ninauliza swali, nataka majibu. Kitabu cha Mwanzo kimeandikwa mwanzo. Swali linakuja, je, Adamu na Hawa walikisoma hicho kitabu? Hawakukisoma? Sister Millie, are you serious? Uko serious? Adamu na Hawa hawajasoma kitabu cha Mwanzo kabisa, na kimeandikwa kuwahusu. Ujue ndio sababu watu wamefika mahali wanasema kwamba Yesu hakusoma kitabu cha Matthew, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, na Yesu hakusoma kabisa.
alisoma juu alikuwa anasema imeandikwa.
Wewe nyinyi itabidi siku moja tukuja na unyaunya hapa. Hey, maajabu. Anyway, so wangapi wanasema Adamu alisoma kitabu cha Mwanzo? Wangapi walisema Yesu alisoma vitabu vya Mathayo mpaka Yohana? Hakusoma.
So
Eh? Yesu hakusoma. So naona watu wako 50-50. Kuna humu ndani kuna sema yes, no, yes, no, yes, no. Nikisema yes inaweza kuwa ni no. Na nikisema no hata itakuwa ni yes.
lakini the first answer
Hapo mmenipika 10-0. Sisemi kitu. Hapo sisemi kitu.
alisoma ama hakusoma tu hapo.
Hesabu tu ya rahisi. Wakati Musa anakuja kuandika kitabu cha Mwanzo, Adamu alikuweko? Eh? Wakati mitume anakuja kuandika vitabu vya Mathayo na nini, Yesu alikuweko? Unaandikaje historia kuhusu mtu wakati mwenyewe yuko mwilini? Inaingia? Yes. Sasa hivi unaweza andika historia mtumishi wa Times TV kwa sababu hayuko hewani, lakini akirudi hewani hiyo story yako inakosa nguvu. Eh? Yaani wakati mtu yuko mwilini, by the way, utaandika historia yake kweli? So historia inaandikwa wakati hayu, ama unaandika kuhusu mtu wakati huyo mtu mwenyewe hakuweko, by the way, hayuko kwenye mwili. So Adamu hajakisoma. Yesu hajasoma hivi vitabu. Yesu alikuwa alisha, si vitabu vimeandikwa baada ya Yesu kufuka. Na baada ya Yesu kufuka, baada ya miaka mingi ndio hivi vitabu vikaandikwa. Ili vinaonekana kuwa ndio vitabu vya mwisho kuandikwa. So nyaraka zimetangulia hivi vitabu vya Yohana, Mathayo mpaka Yohana. Vimeandikwa kwa ajili ya kufanya ushahidi ukuwe mzito. Haleluya. Kwamba kweli haya mambo tuliyaona, tuliyathibitisha. Muone Yohana anapoandika First John chapter 1 kuanzia pale nasema mambo tuliyoyaona sijui nini tukashikashika kwa yeye nini na nini. So ilibidi waandike vitabu ambavyo vitaelezea Yesu Kristo katika mwili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So na ni Nuhu na Ibrahimu walisoma kitabu cha Mwanzo? Eh? Hawakusoma kitabu cha Mwanzo. Swali, Audience au hadhira ya kitabu cha Mwanzo walikuwa na kina nani au ni nani? Kiliandikiwa kina nani? Sema kwa sauti.
Wana wa Israeli.
Wana wa Israeli. So aliyekuwa anaandikiwa alikuwa ni kutokea kwa wana wa Israeli, ndio waliandikiwa. So Musa akiandika kitabu hiki alikuwa jangwani, hivyo unatakiwa kujua asili au nature ya watu waliokuwa wapi? Jangwani. Walikuwa watu wa aina gani? Haleluya. Leo tunachambua kitabu cha Mwanzo. Nimekuja vizuri nikasema kama kina Nuhu hawajakisoma, sasa alikuwa anaandikia kina nani? Wana wa Israeli waliokuwa wapi? Baada ya kuwa aliandika akiwa Misri. Musa aliandika akiwa Misri. Alikuwa wapi? Jangwani, katika safari wakielekea wa Kanaani. So ni lazima ujifunze sasa kuona asili au nature ya hawa Waisraeli waliokuwa jangwani ilikuwa ni asili gani? Haleluya. Haleluya. Kwa nini alitumia lugha za picha au mafumbo? Haleluya. Ni maswali, maana kitabu cha Mwanzo kimejaa nini? Mafumbo. Yanaitwa mafumbo ya kale. Yamejaa lugha za picha. So ni maswali ya kujiuliza. Kufikiri ni vizuri. Kwa nini Musa alitumia mafumbo? Ametumia mithali kwa nini? Kwa nini ametumia lugha za picha ambazo si direct? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So kwa nini alitumia lugha za picha au mafumbo? Walikuwa ni watu wenye mioyo migumu. Unbelief. Walikuwa watu wa kutokuamini. Yaani walikuwa watu wa asili, watu wa mwilini. Haleluya. Maandiko yanasema, Paulo anasema mtu wa asili au mtu wa mwilini hawezi akayapokea au kuyaamini mambo ya rohoni. Wanakuwa wagumu. So unapowasilisha jambo, kinachoamua lugha utakayotumia kuwasilisha hilo jambo ni mioyo ya watu ambao unawasilisha jambo kwao. Narudia, unapowasilisha jambo, kinachoamua lugha utakayowapa hao watu ni mioyo yao. Haleluya. Hiyo ukiandika ujue inaweza kusaidia, maana si rahisi mtu kuelewa hiyo. By the way, unapowasilisha jambo, kinachoamua lugha utakayoitumia kuwasilisha hilo jambo ni mioyo ya hao watu, mioyo yao, mioyo yao, mioyo yao. Unapowasilisha jambo, kinachoamua lugha utakayoitumia kuwasilisha hilo jambo ni mioyo au hali ya mioyo ya hao unaowasilisha jambo kwao, hali ya mioyo yao. Kwa sababu ukienda kwa watu ambao hawaelewi kabisa mambo ya wokovu wa milele, ukaanza kukonga tu vitu vya juu juu, utawaacha hao watu nyuma. Itakubidi uanze nyuma kabisa kuwaonyesha vile wokovu unafanyika katika maisha ya mtu. Haleluya. Haleluya. So lugha inaamuliwa na hao watu. So mwalimu yeyote asemi kitu kwa level yake. Mwalimu yeyote asemi kitu kwa level yake. Mwalimu yeyote huwa asemi kitu kwa level yake. Musa ni mwalimu wa Injili au mhubiri wa Injili. So Musa hakuongea lugha ya juu, aliongea lugha ambayo iliwafit wana wa Israeli. Mwalimu yeyote asemi kitu kwa level yake. Asemi kitu kwa level yake. So mwalimu mgeni akija hapa kufundisha ni kama wakati huyu Paulo ameenda kwa kule kwa ukienda Matendo ya Mitume 19, lile kanisa lile lilikuwa kule, alikuta watu waamini nini, wale walikuwa wanafunzi wale wa Yohana.
Kuna uwezekano aliangalia akaona lugha yao ni lugha ambayo ni ajabu sana. Yaani wako lugha ya mwilini kabisa. So
Anawaambia Wakorintho kusema na nyoka sijui nanyi kama nini, kusema na nyoka kama kusema na
Very good. Wacha tusome hapo First Corinthians chapter 3:1. Sikia vile anasema na First Corinthians 3:1, Paulo anasema Wakorintho wa kwanza 3:1. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Haleluya. So manake Paulo ilibidi kwanza awafundishe hawa jamaa kutumia lugha ambayo itawafit. Anaposema aliwanywesha maziwa, si kwamba aliwanywesha maziwa, ni maanake ile lugha aliyotumia kuwaongelesha ni kama maziwa ndio wapate kuelewa. Wewe unaelewa mtoto akinyonya maziwa vile anaona ni tamu kweli kweli. So inabidi ufit katika rudi chini, yani ujishushe. Ujishushe mpaka uongee kwa lugha ambayo huyo mtu atakuelewa, wakati ambapo wewe unaweza kuongea lugha ya juu. Haleluya. Wewe umeenda kwa wale washoshoo kule nyumbani hawajui Kiswahili, na hata kama hujui kuhubiri kwa kilugha yenu itakulazimu, yani kama hujui lakini unajua kuiongea, itakubidi kung'ang'ana kidogo kidogo. So utakuwa unafanya vitu practically. Unamwambia shosho, Mungu alikuwa hivi akawa hivi. Unaona, unaweka kitu hapa, unaweka kasanamu hapa, unaweka kasanamu hapa, alafu shosho anafanya kichwa hivi. Akifanya kichwa hivi unaona ameelewa. Haleluya. Lakini unaenda kwa shosho unaanza kumkongea juu juu, atakuwa anakuangalianga hivi. Anakuambia unaenda, unasema nini sasa?
Kwa nini unachezea Mungu?
So atakwambia watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. So mwalimu yeyote hata kama ni mtoto wa siku hizi, bado ni junior, utaona anapiga tu mbwembwe kuonyesha kwamba yeye ni maarufu. Itabidi yani hata kama ulikuwa na moto, itakubidi kwamba cool down ili kwamba hawa watu wapate kufit katika level ambayo itawasaidia. Haleluya. Unajua mtu akishajua nyinyi mmefikia wapi kiwango. For example, kuna wakati mwingine tukiongea na Joshua na ndugu Matthew, tunaongeanga lugha za juu juu. Haleluya. Ni lugha za juu, hakuna haja, yani hatuanza tunakongeana juu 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 juu. Akisema nakutaka, naelewa, naelewa, naelewa. Tunaona inafurahisisha. Lakini sasa ukija kwa mtu ambaye hajafikia huo ufahamu, inakubidi ufanye nini? Uchukue muda kumsaidia apate kuelewa. Haleluya.
Amen.
So kama wewe ni mwalimu mzuri, itakulazimu kufit katika kuwasaidia hao watu katika lugha ambayo watakuelewa. So Musa alikuwa mwalimu wa Injili au mhubiri wa Injili, na ilibidi afanye hivyo. Musa angetumia lugha za majuu, majuu si Kiswahili mimi sijui. Yaani angetumia lugha za kutumia lugha ambazo ni za katika roho, hawangemuelewa kabisa.
Lugha ya kiwango chake.
Angetumia lugha kiwango chake, maana Musa alijua rehema na neema ya Mungu. Yaani Musa alijua njia ya Mungu. Musa alijua kwamba Mungu ni wa rehema. Musa alijua kwamba Mungu ni wafadhili. Amejaa rehema na neema. Musa alijua Mungu hana nini? Hasira. So angezungumza lugha ya level yake, wana wa Israeli wangekuwa tofauti. Ndio sababu kwenye ndoto anasemaje? Haruni na Miriamu, kama kuna nabii miongoni mwenu, sitanena naye kama vile ninavyonena na mtumishi wangu Musa. Haleluya. Kwa nyinyi nita. So hata Mungu anajishusha kwa level ya kuzungumza na wewe kwa lugha ambayo anajua vizuri kwamba utamuelewa. Haleluya. Maana kujishusha ni kujishusha, ni kunyenyekea kabisa, ili kwamba ni fiti katika lugha yako ili upate kunielewa wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini unakuta kwamba anaweza akaongea lugha ya ndani sana na ukakosa kumshika chochote. Haleluya. Mfano kwa shule zetu ambazo tuna watoto wanasoma, unakuta mwalimu anazungumza kitu kama nafikiri tuligusia kidogo. Anasema maneno kama inakuwa A for A ama A for apple.
Hapo mama.
A for
A for A ama A?
A for apple.
A for A. A for na avocado. O ne O mimi sijui. O
O for orange.
na avocado. Ha?
O for avocado.
Avocado.
O for
Orange.
Eh? So tukirudi huko ni shuleni. Na tukirudi vijijini, hiyo lugha ya shuleni ya O for avocado utaikuta kijijini. Ati unaenda unamwambia mtu kijijini, unaenda kugusa kununua avocado, unamwambia bana bana, niuzie O for avocado. So lugha ya shuleni na lugha ya vijijini havitaelewana, si ni kweli? Havitaingiana. Kwa kijiji hakuna A for apple, na ni for apple ama apple. So inamlazimu mwalimu kutumia lugha isiyo yake. Haleluya. Unajua ninaposema hivi, elewa tunajifunza kitabu cha Musa kwamba Musa alitumia lugha isiyo yake kuwafundisha nini? Watu aliokuwa nao. So hali ya anayepokea ndiyo inayoamua lugha itakayotumika. Unaweza andika hiyo. Hali ya anayopokea ndiyo inayoamua lugha itakayotumika. Wakati ambapo unafundisha watu. Unajua hapa kuna walimu wengi by the way. Hapa watu wa Mungu, nyinyi ni watu wa Mungu wa kufundisha neno la Mungu. So ni vitu ambavyo pia unafaa ujifunze. Hali ya anayepokea, hali ya anayepokea inaamua lugha itakayotumika. Inaamua lugha itakayotumika. So nakufundisha kitu, usiende tu kwa watu ukaanza kuzungumza lugha za juujuu. Na wewe ni mtu ambaye ni wa juujuu kweli. Itakubidi kwamba uangalie ujue wanafikia wapi, alafu utawafundisha wapate kuelewa. So huwezi enda mahali na kuanza kusema yaani unaenda mahali kwa sababu wewe uko deep sana katika ujumbe, I am very deep in the message. Yaani mimi nimeenda kina kabisa, nimeenda deep sana. Nataka muone. Yaani wokovu wa Mungu ni wa milele, hakuna kuupoteza. Yaani umeanzia Luka Sacho. Ndio uko deep, lakini sasa hao watu watakuelewa uko deep. Unajua unaweza kuwa deep lakini wakabaki kuona mtu ovyo tu, si kweli? Kuona wewe mtu ovyo sana. Pastor ulimtoa wapi huyo mtu bwana? Amekuja kuharibu tule ibada. Vitu zake hata sijamuelewa hata kimoja. Haleluya. Wewe sienda mahali ukaanza kusema hapa vile uko very deep. So ujumbe mzuri unaweza kuta ni ujumbe mzuri lakini utapokelewa vingine. Haleluya. Ujumbe unao mzuri lakini utasababisha huo ujumbe upokelewe vingine. Na hivyo ndivyo maandiko yalivyowasilishwa. Haleluya. Maandiko yamewasilishwa kulingana na hali ya mioyo ya wanadamu ili wafiti katika lugha ambayo mnenaji atakuwa atatumia kuwahusu wao. Paulo anasema kwa Wakorintho kwamba si kunena nanyi kama watu wa rohoni. Maanake walikuwa watu yani watu wako ndani ya Kristo lakini hawataki kukua, wanakaa kama watoto wachanga, wakati ambapo ndani ya Kristo ni watu ambao wanahitaji wawe juu, wakomafu, wakomae katika Kristo. Haleluya. Haleluya. So Paulo alifanya hivyo na alikuwa mwalimu mzuri. Wewe ni shahidi kwamba Paulo ameandika vitabu vingi sana. Tuone mifano. Yesu na Musa wote walitumia mifano. Yesu ametumia mifano, Musa pia ametumia mifano. Au Yesu na Musa wametumia kuelezea, wametumia vitu vinavyoshikika kuelezea vitu visivyoshikika. Yesu na Musa tunaona wametumia vitu vinavyoshikika kuelezea vitu visivyoshikika. So Yesu alitumia mifano kuelezea mambo yanayohusu mambo ya rohoni. Mifano hiyo ndiyo inayoshikika. Yaani ametumia, nimesema kwamba Yesu alitumia mifano kuelezea mambo yanayohusu mambo ya rohoni. Hiyo mifano ndiyo vitu vinavyoshikika. Yeye alijua ni kwa nini alitumia mifano, maana mfano ni kutumia kitu kinachoonekana kuelezea kitu kisichoonekana.
Na Musa alikuwa na sababu ya kufanya hivyo pia. Yesu alikuwa na sababu ya kufanya hivyo, Musa naye alikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Musa anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lengo lake hakuwa anafanya nini? Anaelezea uumbaji unaoonekana kwa macho ya damu na nyama. Alitumia mbingu na nchi kuelezea habari za Kristo au mambo yanayohusiana na Kristo. Haleluya. Alitumia hizo habari za mbingu na nchi kuelezea au kufundisha mambo yanayohusiana na nani? Na Kristo. So watu waliokuwa jangwani ukiwasoma utakuta walikuwa na ni watu wa shingo ngumu. Walikuwa ni watu wa mioyo migumu. Shingo ngumu, mioyo migumu. Yaani watu wa kutokuamini. Ndio sababu alikuwa anafanya nini? Anawahukumu. Haleluya. Musa aliwahukumu hawa watu waliokuwa jangwani kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. Haleluya. Haleluya. Si ndio sababu ameandika sheria mbili. Sheria ya uzima na katika Kristo Yesu na sheria ya dhambi na mauti. Dhambi na mauti. Ndio tunaona watu waliotoka Misri ni watu wawili pekee. Ni watu wawili pekee waliofika katika nchi ya Kanaani ama nchi ya Kanaani. So kama watu waliotoka Misri kwenda Kanaani, wawili ndio walifaulu kufika Kanaani. So Kanaani ingekuwa ni mbinguni. Ni wangapi wangekuwa walifika mbinguni kipindi cha Musa?
Ya watu wawili.
Yaani Musa, maelfu na mamilioni ya watu waliokuwa nao, watu wawili wakafika Kanaani, watu wengine wote wakapotea. So kumbe kupinga injili kulianza wapi? Kulianzia nyuma. Haleluya. Alichokuwa anafundisha Musa nini? Ni injili. So ilianza kupingwa kuanzia wapi? Kuanzia nyuma. So watu walikuwa na hawaamini mambo ya Musa. Walikuwa hawaamini mambo ya Musa kabisa. So Kanaani ingekuwa mbinguni. Wah, ingekuwaje? Ingekuwaje? Stefano anawaita Waisraeli kwamba ni wenye shingo ngumu, watu wasiotahiriwa mioyo. Ukiingia katika habari za Stefano katika Matendo ya Mitume 7 pale ukisoma, Stefano aliwaita kwamba ni watu wenye shingo ngumu, watu wasiotahiriwa mioyo. Hao watu wa Israeli waliokuwa mpaka na kipindi ambacho Stefano wako bado walifuata tu wembe ule ule, wakawa kabisa wanakuwa wakaidi wa kuamini mambo ya Injili. Wana wa Israeli hao walikuwa wanachukulia mambo literally, yani wanachukulia tu kama ni mifano, wanapepa mfano kama ulivyo. So wanakosa kupokea kilicho ndani ya huo mfano. Haleluya. Twende Matthew chapter 13, Matthew chapter 13 from verse 1 mpaka 3. Hiyo tutaisoma kidogo kwa kidogo kidogo tu, alafu tutaona kilicho ndani. Matthew. Naweza somewa, mwenye ako tayari anaweza kutusomea. Mathayo, yeah.
Mathayo 13 kuanzia 1. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano,
Aliwaambia mambo mengi.
kwa mifano, kwa mifano.
Aliwaambia mambo mengi. So mifano hizo ndio Luka. Angalia, hizo ni Luka ambazo ni za vitu vya kuonekana kuelezea vitu visivyo Onekana. Akisema
Akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
so alitumia mifano. Tazama mpanzi alifanya nini?
Alitoka kwenda kupanda.
So tazama mpanzi, so mpanzi ni mfano, kupanda ni mfano.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ni mfano. So Yesu, tuelewe pia Yesu sio sehemu zote alitumia mafumbo. Sio sehemu zote Yesu alifanya nini? Alitumia nini? Mafumbo. Hapo amesemaje? Akasema mambo mengi kwa mifano, na si sehemu zote alisema kwa mifano. Mfano. Mfano, tutafute mahali tusome. Si sehemu zote Yesu amezungumza mambo katika mifano. So mfano ukisoma Matthew 12 verse 1 nasema wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kufunja masuke wakala. Wakaanza kufunja masuke wakafanya nini? Wakala. Na hapa anasemaje? Anasema wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Nataka uone jina Sabato. Ilikuwa siku ya, anasema ilikuwa siku, mwandishi ameandika siku ya Sabato. So kama ameandika siku ya Sabato, maanake ni kwa mujibu wa uelewa wa wana wa Israeli. Maana hao walijua Sabato ni nini? Ni siku. Ndio sababu mwandishi anatumia kwamba siku ya Sabato. Maana hao kuna siku walikuwa wameifanya kama Sabato. So hapa tunaona Sabato ilikuwa ni lugha ya picha ambayo Musa alitumia. Haleluya. Sabato ilikuwa ni lugha ya picha ambayo Musa alifanya nini? Alitumia. Sasa Yesu anaelezea wasiwasi, anaitafsiri Sabato. Musa alipozungumza kuhusu Sabato alikuwa anamaanisha nini? Hapo nafikia kama nimeacha mtu. Sioni kama tuko pamoja.